Naam, Kiswahili kitukuzwe. Daima kitukuzwe Kiswahili. Walimu wangu walionilea, walimu wapenzi katika lugha ya Kiswahili, wanafunzi katika shule za upili, wanafunzi katika elimu ya umilisi, almaarufu CBC. Karibuni tuzidi kutia makali katika lugha ya Kiswahili, tukienzi, tukipende na kukionea fahari, kwani ndicho umoja wetu, umoja wa Wakenya, umoja wa Afrika Mashariki, umoja wa Afrika nzima. Kwa kweli Kiswahili ni kitamu, chaenea kama umeme ulimwenguni kote. Daima Kiswahili kitukuzwe. Kwako mwanafunzi, umekuwa na changamoto au matatizo katika karatasi ya kwanza, insha. Insha za kiuamilifu, yaani swala la lazima. Shida katika muundo, mitindo, kupata hoja na kutiririsha hoja zako kiaya, urefu wa insha. Swali la pili, insha za mjadala, yaani kujadili, kueleza, kuthibitisha, kufafanua. Katika hizo insha zinakupiga chenga. Swali la tatu, insha za methali. Na swali la nne katika karatasi ya kwanza, insha za kianzio au kimalizio. Umekuwa na tatizo katika karatasi ya pili, lugha. Jinsi ya kujibu ufahamu, jinsi ya kujibu ufupisho. Matumizi ya lugha alama 40 imekuwa changamoto kwako. Isimu jamii. Umekuwa na tatizo katika karatasi ya tatu, fasihi, shairi, jinsi ya kujibu shairi, mada au anwani, dhamira au lengo katika shairi, maudhui yaliyomo katika shairi, jinsi ya kujibu toni, jinsi ya kujibu muundo au sura ya nje au umbo, jinsi ya kujibu swali la nafsi, jinsi ya kujibu uhuru wa mshairi, leseni, kibali au idhini, jinsi ya kujibu sifa za kiarudhi. Shairi, fasihi simulizi. Umekuwa na changamoto kujua tanzu, vipera, vitabu, Bembea ya Maisha, Mapambazuko ya Machweo, Nguu za Jadi. Umekuwa na tatizo kujua mitindo, maudhui, jinsi ya kuchambua kitabu, wahusika, ploti. Ungana nami Mwalimu Timothyk. Nitakuwa nakuletea mafunzo katika mtandao wa YouTube at Mwalimu Timothy K 142, TikTok at Mwalimu Timothy K 142, Facebook Kimkam, WhatsApp 0702213363. Utakuwa unapata msururu wa mitihani ya kitaifa kuanzia mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2023. Jinsi maswali katika kila sehemu yamekuwa yakitahiniwa na majibu yake, na jinsi ya kuweza kuangalia mitihani au maswali yatakayokuja katika siku zijazo. Nakutakia kila la heri. Karibu tuweze kuboresha matokeo ya Kiswahili nchini Kenya. Asanteni.